الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير الأنام سيدنا وحبيبنا وشفينا ومولانا محمد وآله الطيبين الطاهرين. السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. يا ليتنا سرنا على نهجكم فنفوز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ويقول أيضا: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu, mada ambayo tutakayoizungumzia katika siku hizi za kumbukumbu ya Bibi Zainab salamullahi alaiha na msafara huu wa Ahli albayt wakiwa taban wanatoka Damashq wanaelekea Karbala na kutoka Karbala wanaelekea Madina. Tutazungumzia hali ya mwanamke katika Uislamu, na hapa tutagusia baadhi ya nukta ambazo ni mchango wa wanawake wema, wanawake watukufu katika Uislamu, na pia tutagusia swala la ajenda iliyokuwepo nyuma ya hizi harakati za ukombozi wa mwanamke. Lakini la msingi katika kukumbuka haya ni kwa sisi kuweza kuona ule umuhimu wa nafasi ya mwanamke ndani ya jamii ya wanadamu, na kuona pale ambapo Waislamu tulipokosea katika swala hili na tunahitaji kufanya nini ili tuweze kujirekebisha, ili mwanamke aweze kupewa haki yake. Kwa sababu ikiwa mwanamke hatopewa haki yake, akapewa ile mansab ambao Mwenyezi Mungu aliyompa, akaweza kucheza ile daur ambayo anatakiwa kuitekeleza ndani ya jamii, basi jamii yoyote ya Kiislamu kwa mwenendo huo hatuwezi tukasonga mbele wala tukapiga hatua wala tukaweza kupambana ili kuweza kuongoza umma na kuongoza wanadamu. Haiwezekani, ni jambo ambalo ni muhali. Taban, tutakubaliana kabisa kwamba katika historia ya mwanadamu zipo haki nyingi za mwanamke ambazo zilipotezwa katika tamaduni mbalimbali. Na ulipokuja Uislamu, taban Uislamu ulikuja kuweza kurekebisha kila kitu na kukamilisha. Tunaposema kurekebisha ni kwamba pale ambapo palipotea haki ya mtu, pale ambapo palipoharibika, basi panarekebishwa, panakuwepo ukamilifu. Ndio maana utaangalia ndani ya Qur'ani, Uislamu umezungumzia sana habari za Bani Israil, ikazungumzia habari za Wakristo na kurekebisha zile itikadi na yale makosa yaliyofanyika ndani ya historia, pakawepo ukamilifu na sheria ikakamilika, ili mafunzo haya yabaki kuwa ndiyo dira na mwongozo kwa wanadamu ila yaumil qiyama. Wale waliosema kwamba Mwenyezi Mungu Nabiullah Isa na uungu, Uislamu ukaja ukarekebisha, hapana, mmekosea. Wale waliosema kwamba sisi ni watoto wa Mungu, ni wapenzi wa Mwenyezi Mungu, kwa hivyo tuna haki ya kufanya vile tunavyotaka, Qur'ani ikaja ikarekebisha, ikasema hapana, nyinyi ni wanadamu kama wanadamu wengine. Kwa Mwenyezi Mungu aliyekuwa bora na aliyekuwa na nafasi ni yule ambaye ni atqakum, ni yule ambaye ni mcha Mungu zaidi. Na yule aliyekuwa mcha Mungu sio yule mwenye kujigamba, bali ni yule ambaye mwenye kushusha akashuka akasujudu akatii amri za Mwenyezi Mungu akawa mnyenyekevu. Huyu ndiye aliyekuwa bora, na sio yule mwenye kujigamba akajiona akapuuza haki za wanadamu wenzake. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukamilishia sheria, na katika kukamilisha ile sheria ni kule kurudi zile sheria zilizotangulia na zilizoharibika, zilizovunjwa, zikarekebishwa na Uislamu na kukamilishwa. Lakini kwa bahati mbaya sasa sisi Waislamu pia tumekuja tukashindwa, sio kushindwa kwa maana tulifika mahala Waislamu tukapoteza yale mafunzo tuliokuwa nayo, tukachukua mafunzo tukayachanganya na tamaduni zetu, tukaelewa vibaya sheria za Mwenyezi Mungu, tukazipa tafsiri kulingana na mila zetu na taratibu zetu. Kwa tukajikuta kwamba zile haki na tunasema ile mansab aliyopewa mwanamke tukawa tumezivunja na tumepoteza. Mwanamke akadunishwa ndani ya jamii ya Waislamu. Sote ambao tunaoishi maeneo haya ya pwani na mahala ambapo Uislamu ulipotawala, ni kwa muda sana ambapo utaona kwamba haki za mwanamke alizotakiwa kuwa nazo, zile haki zimevunjwa na wanawake wamebaki nyuma. Na katika kule kubaki wanawake nyuma kumeathiri maendeleo ya jamii yetu kama Waislamu kiujumla, kwa sababu unapomvunja mwanamke ambaye ndiye mama anaelea jamii, atalea nini? Maana yake ikiwa mwanamke ni mjinga, Hakusoma akaelimika, wewe unafikiria hawa watoto atawalea namna gani? Hawezi. Kwa atawaharibu, atawapa adabu na mafunzo ambayo ni kinyume na Uislamu. Na haya ndio ambayo tunashuhudia katika jamii zetu. Kwa hiyo toka katika masiku haya 10 ya Zainabia tunamkumbuka Bibi Zainab salamullahi alaiha. Bibi Zainab salamullahi alaiha ni nani huyu? Hiya Zainab bint Amir al-Mu'minin, hiya Zainab bint Fatima hafidhatu Rasulillah. Huyu ni huyu Zainab ambaye ni binti ya Imam Ali. Huyu ni Zainab ambaye ni binti ya Bibi Fatima salamullahi alaiha. Ni huyu Zainab ambaye ni mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni nani atakayepata sharaf, utukufu kama alivyoupata mwanamke huyu, ile nasaba yake, kisha akapata na yale mazingira ya malezi. Katika saikolojia tunasema ya kwamba shakhsia ya mtu inajengwa na awamil mbili. Kwanza ni ile nasabu yako, pili ni yale mazingira yalokuzunguka yakakulea wewe. Ni nani aliyepata utukufu na bahati kama Bibi Zainab salamullahi alaiha? Ni mwanamke au ni binti aliyezaliwa ndani ya nyumba hii ya utume. Jina lake kapewa na Bwana Mtume salawatullahi alaihi wasallam, Zainab, Zain abiha, pambo la babake, Zain ab. Mwanamke huyu amelelewa ndani ya nyumba ya Bwana Mtume salawatullahi alaihi, amelelewa na Imam Ali, amelelewa na Bibi Fatima. Wakati ambapo Bwana Mtume salawatullahi alaihi wa ali anafariki, Bibi Zainab alikuwa na miaka 6. Kwa hivyo huyu binti ameweza kuyapata yale mafunzo na zile baraka za utume. Ni mwanamke ambaye ni sahabia, katika masahaba na yeye yumo tena katika nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huyu ndiye mwanamke tuko tunamuelezea katika masiku haya, na tunamueleza kuangalia mwanamke huyu alisimama vipi katika kuusimamisha Uislamu, kuonyesha pindi mwanamke anapopewa haki zake anaweza akafanya maajabu kiasi gani. Hii ndio safari tuliokuwa nayo. Imamu al-Hussein salamullahi alayhi anapotoka Madina, ndugu zangu, tunazungumzia umuhimu wa mwanamke ndani ya kuijenga jamii, na bila mwanamke kupewa haki zake na daraja yake, jamii haiwezi ikasimama. Hili swala muhimu, tutazungumza kama wanaume hapa, lazima tufahamu, na tunayazungumza haya ili kubadilisha mitazamo na kubadilisha fikra zetu na kubadilisha akida na mila na tabia potofu. Mwanamke aheshimiwe kama vile alivyopewa heshima na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema, ya yuhannas Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uba wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allah atqakum. Enyi watu, tumewaumba kutokana na mwanamke mmoja na mwanamme. Manake lazima papatikane mwanamme na mwanamke, min dhakarin wa untha, ndio uumbaji unakamilika. Mwanamume muhimu, mwanamke muhimu. Hii ndio fitra, ndio hikma ya Mwenyezi Mungu. Ndio anasema Mwenyezi Mungu, inna atqakum indallah, inna akramakum indallah atqakum, hakika mbora kwa Mwenyezi Mungu sio mwanamume, sio mwanamke, ni nani? Mcha Mungu. Ni mcha Mungu yule ambaye anayeheshimu sheria, haki, taratibu, nidhamu aliyoiweka Mwenyezi Mungu ndani ya uumbaji, huyo ndiye mbora, na sio mimi mwanamme. Mimi mwanamme, wanaume unakusaidia nini ikiwa wewe sio mcha Mungu? Ikiwa wewe huheshimu haki za mtu, huheshimu haki ya mkeo, huheshimu haki ya dada yako, huheshimu haki ya mama yako, huo wanaume uko wapi? Swali ndio hilo. Aina rujula, uko wapi wanaume? Kwa Imamu al-Hussein salamullahi alayhi anatoka Madina anaelekea Karbala. Ndugu zangu, asitudanganye mtu, asikudanganye mtu kwamba Imamu al-Hussein alikuwa anatoka kwa sababu ameitwa na watu wa Iraki kule, kwa hivyo alikuwa na tamaa ya uongozi, ya ukhalifa, anapambana kwa ajili ya ukhalifa. Hapana, asikudanganye mtu, asikudanganye mtu kuhusu swala hili. O, masahaba watukufu walimnasihi Imam Hussein, wakamwambia usiende kule, watu wakufa wanakuongopea, walimfanyia khiana ndugu yako na baba yako. Masala yasikushughulishe, ni kupoteza njia. Imamu al-Hussein anatoka Madina, anajua mission yake ni kwenda Karbala. Karbala anajua kwa nini? Kwa sababu babu yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali amekwisha mwambia, ya bunayya, ipo daraja akhera, daraja ya shahada. Daraja hiyo mwanangu hutoipata mpaka wende ukafe shahidi kwa ajili ya Uislamu. Imamu al-Hussein alimuona babu yake ndani ya ile hali ya yakadha na ndoto ile, manake yakadha na usingizi, kama anamuona hivi babu yake namna hii, anamwambia babu yangu, hali ni nzito na kuomba basi unichukue. Anamwambia hapana, una kazi kubwa ya kufanya, hii kazi ya kuokoa Uislamu, na hii haiwezekani mpaka utoe muhanga na daraja yako sayyidu shuhada. Kwa Alimamu al-Hussein anaondoka Madina, wanamwambia ya ibna Rasulillah, unakwenda wapi? Anawaambia sha Allah an yarani qatila, ni qadar, ni kudra ya Mwenyezi Mungu, ni qadha ya Mwenyezi Mungu imekwisha pita kwamba mimi lazima niuliwe shahidi kwa ajili ya umma wa Kiislamu, kwa ajili ya Uislamu. Sha Allah an yarani qatila. Sasa kama hali ndio hii, unakwenda kuuliwa wewe, na hawa wanawake unawapeleka wapi? Hawa watoto unawapeleka wapi? Ni mtu gani anayekwenda kuuliwa au anayekwenda katika mapambano kama haya kuuliwa, alafu unachukua watoto wako na wanawake unawapeleka wapi sasa? Aambia sha Allah an yarahunna sabaya. Ni kudra, ni qadhaa, hakuna njia isipokuwa hawa wanawake watachukuliwa mateka na hawa watoto. Kwa hivyo hii ni package nzima. Imamu al-Hussein lazima aende atoe muhanga, afe shahidi, yeye na masahaba wake na watoto wake na jamaa zake. Yes, kwa ajili ya umma wa Kiislamu, kwa ajili ya Uislamu, kuokoa Uislamu, lazima hili lifanyike. Hakuna njia nyingine na hakuna solution zaidi ya hiyo. Katika zama zile na kwa wakati ule, unapofanya tahlil, analysis, unachakata zile habari zilizokuwepo, hakuna njia ya kuokoa Uislamu isipokuwa njia ni hiyo. Sha Allah an yarani katila. Hakuna nguvu ya kupambana na ujabari wa Bani Umayya na kuokoa Uislamu zaidi ya njia hiyo. Ni njia ya muhanga, damu tahir ya nyumba ya Bwana Mtume, ya mawali wa Mwenyezi Mungu imwagwe kwa ajili ya kuokoa Uislamu. Hakuna njia nyingine. So package. Hawa wanawake wana daur, wana umuhimu wa kukamilisha mapambano haya na kuyafikisha na kuyasimika yabaki ila yaumil qiyama. Na ndio maana tuko hapa leo, ndio maana tuko hapa tumzungumzia Zainabul Kubra, tunamzungumzia Imamul Hussein, tunazungumzia haihata minna dhilla. Leo tunakumbuka, tunajaza nafsi zetu yale mafunzo ya Imamul Hussein, na sisi yatukae tuseme haihata minna dhilla. Vijana mko wapi? Semeni haihata minna dhilla. Bado haihata minna dhilla. Mbali mbali sisi ambao tumemwamini Mwenyezi Mungu kuwa na udhalili ndani ya nafsi zetu kiasi kwamba tunampigia magoti taghut au tunamkubali na kumtambua mtu ambaye ni jambazi, jabari, muuaji, katili, mtu mwovu, unampa baya. Ni udhalili uliokuwaje? Haihata minna dhilla. Lakini ni mafhumu pana. Kwa nini mwanadamu mimi niishi niwe dhalili, niwe na udhalili wa akhlaq, wa tabia? Kwa nini niseme uongo? Kwa nini nifanye khiana? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini niuze utu wangu kwa thamani bakhsin, thamani ndogo? Kwa nini niuze utu wangu na akhera yangu kwa ajili ya dunia inayopita? Limadha? Kwa nini? Kwa nini nifikie uduni kiasi hicho? Haihata minna dhilla. Imamu al-Hussein angelitaka wangelimpa kila kitu. Ishu ilikuwa tambua tu kwamba Yazid ni khalifatu Rasulillah, and then the world will be given to you as you want. You want money? What do you want? Lakini Imamu al-Hussein anasimama katika msimamo ni ule ule, siwezi kudhalilika kiasi hicho kwa ajili ya dunia. Huyu ni mtoto wa Imamu Ali, huyu ni mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Makuraish wanamwambia Abu Talib, mwambie mtoto wa ndugu yako huyu, mbona analeta fitna, analeta vurugu? Mwambie sisi tuko tayari kumpa kitu chochote anachotaka, kama ni mali tutampa, tutamkusanyia, kama ni sulta Tutamfanya yeye atakuwa sultani. Kama ni wanawake tutampa wanawake wazuri wote wa bara Arabu, tutampa, lakini achane na masuala haya. Anaambia wallahi, hawa watu nini wanachoniambia ni kitu gani? Thamani ndogo hii ya dunia. Wallahi, laiti wengelichukua jua wakanipa mkono wangu wa kulia na mwezi qamar wakanipa katika mkono wangu wa kushoto, siwezi kuacha hili mpaka Mwenyezi Mungu alithibitishe au niangamie mimi, na huku nikilitetea jambo hili. Kwa tunaona wazi kwamba Imamu al-Hussein anatoka Madina akiwa na silaha mbili, ni yeye na watu wake wanaokwenda kutoa muhanga na damu yao kwa ajili ya Uislamu. Lakini silaha ya pili anakwenda na wanawake. Ule umuhimu wa mwanamke, kwamba mapambano haya hayakamiliki, Uislamu hautobaki ila yaumil qiyama isipokuwa kwa mchango wa Bibi Zainab salamullahi alaiha. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Assalamu alayki ya umma almasaib. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako ewe mwanamke uliobeba misiba ambayo mbingu na ardhi haiwezi kubeba. Na kwa nini asibebe? Na huyu ndiye sulalatun nabiyin, kizazi cha mitume huyu mwanamke huyu, mama huyu. Ndugu zangu, tukiendelea kuangalia ule umuhimu wa wanawake, tutajua ya kwamba pindi wanawake wakitumiwa vibaya lazima wanafelisha mapambano yoyote. Na hili tunaliangalia kwamba ikiwa hapa Bibi Zainab amesimama pamoja na Imamu al-Hussein salamullahi alayhima, kwa upande mwingine tunaangalia Ahlu Kufa, watu wa mji wa Al-Kufa, wakati Muslim bin Aqil ametumwa na Imamu al-Hussein ndugu yake kule Al-Kufa, amepewa baya, watu 18,000 wamempa baya Muslim bin Aqil kwa niaba ya Imamu al-Hussein. Katika watu waliofelisha mapambano haya ni wanawake. Waliposikia ya kwamba zile propaganda za maluuni huyu Ubaidullah bin Ziyad, zile propaganda zake ya kwamba linakuja jeshi kubwa kutoka Syria kuja kuwaponda ponda hawa, wale wanawake wasiokuwa na imani, ndio wanawake wale ambao waliofelisha mapambano yote haya. Mwanamke anakwenda anamwambia, mwanangu njoo, unagombania nini? Mume wangu unataka kuniacha mimi bila nani atanisimamia? Wanawake wa sampuli hii ni wanawake wasiokuwa na ilmu, wasiokuwa na imani, ndio waliofanya kazi ya kufelisha movement nzima hii, mapambano. Watu wamekwenda kumpa bai'a Muslim bin Aqil, watu 18,000. Akishtuka huyu anaponyoka, yule anaponyoka. Tabani kulikuwepo factors nyingi, lakini mmojawapo nzito ni hii ya wanawake. Wanawake wasiokuwa na imani, wasiokuwa na misimamo, waliwavuta waume zao wakaondosha ndani ya mapambano. Hatutaki sisi haya mambo haya. Haya mambo ya kupigana, ya kuuana hapa, sisi tutakuja kuuliwa hapa sisi. Watoto wetu watakufa hapa. Nukta nyingine ambayo nataka kuzungumzia hapa, na nimegusia pale mwanzo kwamba wanawake wamekuwa wakidunishwa, wakikanyagwa, hawapewi ile daraja na ile heshima wanaotakiwa, ni kwa sababu ya mafuhumu ambayo si sahihi ya Uislamu. Tazama, Uislamu unasema arrijalu qawwamuna ala nisa, Kwamba mwanamume amepewa ile daraja ya kuwa yeye ni msimamizi. Baba, msimamie binti yako. Kwa hivyo al-ab waliyul bint. We ni mwanamume ndio kiongozi ndani ya familia. Lakini sisi katika mila tulizokuwa nazo wa Afrika na sehemu mbalimbali ulimwenguni, utaona ya kwamba kwa upotoshaji uliokwenda katika historia ni kwamba mwanamume ni kama vile mfalme ndani ya nyumba, na hili ni kosa kubwa. Mwanamume sio mfalme ndani ya nyumba yake. Mwanamume ni kiongozi ndani ya nyumba yake. Vitu viwili tofauti, mbingu na ardhi, baina al-mashriq wal maghrib. Mfalme ni mtenza nguvu. Mfalme ni yule anayefanya jambo kama anavyotaka yeye. Kiongozi ni yule ambaye anaendesha mambo kwa taratibu na nidhamu sahihi kwa ajili ya mafanikio ya wote, ya wale anaowaongoza. Huyu ndio kiongozi. Na katika mfumo wa Kiislamu tunaposema kiongozi ni yule anayewaongoza watu sio kwa taratibu zake, sio kwa mitazamo yake, bali ni kwa utaratibu na nidhamu na sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ndio kiongozi katika mfumo wa Kiislamu. Hana lake. Bwana Mtume Muhammad salawatullahi alayhi wa alihi, Mwenyezi Mungu anamsifu anasema, la yantiqu anil hawa, Mtume hazungumzi kwa matamanio ya nafsi yake. Ametoharishwa, amekamilika. Wala tattabi'il hawa fayadhillaka an sabilillah, usifuate matamanio ya nafsi yako, utapotea njia ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ana utaratibu, ana nidhamu. Fuata taratibu za Mwenyezi Mungu. Kwa kiongozi ni yule anayewaongoza watu kwa nidhamu, kwa taratibu, kwa sheria alizoziweka Mwenyezi Mungu. Idhan, wewe mwanamume ndani ya nyumba umepewa uongozi, hukupewa usultani na ufalme. Mambo mawili tofauti. Ule uswahili wetu sawa sawa, au ule uhindi wetu, nazungumza zile taratibu, mila zetu zinatupeleka sisi kusema mimi ni bwana mkubwa ndani ya nyumba yangu hapa, nimekuoa, nimetoa mahari. And for your information, kuna makabila yanauza watoto wao wa kike. Yaani baba mzima anaona sasa nina mabinti, nitaozesha, nitapewa ng'ombe, nitapewa mbuzi, nitapewa mahari. Baba ndiye anayepewa, anauza binti yake bi thamanin bakhsin. Hizi ni mila. Uislamu unasema hapana, sio hivyo. Kwa wewe mwanamume ni kawam, yani unasimamisha, ni kiongozi. Kwa unatakiwa ujue taratibu na nidhamu, mwongozo wa Mwenyezi Mungu, usimamishe nidhamu ya Mwenyezi Mungu ndani ya nyumba yako. Allahu Akbar. Yaani ile nyumba yako ni kama vile serikali ndogo ya Mwenyezi Mungu. Taban, na ndivyo inavyotakiwa iwe, serikali ndogo ya nani? Ya Mwenyezi Mungu, mfumo kamili wa Mwenyezi Mungu ndani ya familia. Na familia zikiwa namna hii, ndio tunasimamisha jamii ambayo imesimama kwenye misingi ya Mwenyezi Mungu, nidhamu ya kimungu ambayo inasimamisha uadilifu, nidhamu ambayo ni nidhamu inayoheshimu haki za utu na ubinadamu na kusimamisha haki ndani ya ardhi. Inaanzia ndani ya familia. Nani anafanya hii?
Arrijal, we mwanamume umepewa nafasi hiyo, sio mtawale mwanamke. Masala si kumtawala mwanamke. Unamtawalaje? Masala ya kutawaliana hayapo ndani ya nyumba. Huwezi kumwambia nyumba yangu nafanya ninavyotaka mie. Unafanya kama unavyotaka wewe, kama nani basi? Man anta shu anta, unafanyaje kama unataka wewe? Kama unajielewa wewe ni kawam, ni msimamizi ndani, kiongozi ndani ya nyumba yako, uelewe ya kwamba wewe unatakiwa ufate taratibu na nidhamu aliyoweka Mwenyezi Mungu. Simamisha nidhamu ya Mwenyezi Mungu, Allah krasi, Allah krasia, serikali ya Mwenyezi Mungu ndani ya nyumba yako. Mheshimu mke wako kama mwanadamu mwenzio. Ahibba linas ma tuhibbu linafsik. Huyu ni mwanadamu mwenzako. Mbele ya Mwenyezi Mungu aliyekuwa bora ni atqakum na sio arijal. Ya ayuhannas, enyi wanadamu, sikilizeni habari hizi. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, ni mwanamume na mwanamke ndiye mmeumbwa kutokana na mwanamke na mwanamume na mwanamke. Wote hawa ni muhimu. Akikosekana mmoja au akidunishwa mmoja, hapa hii khalqi inaingia katika matatizo. Hii ni tatizo ambalo linatukumba sote hapa. Tumewapelekesha wanawake mpaka leo, tabia hizi tunazo, tunawapelekesha wanawake wetu kama tunavyotaka sie na sio kama anavyotaka Mwenyezi Mungu. Arrijalu qawwamuna ala nisa. Bado takataka hizi tunaendelea nazo. Ajabu sana. Vijana tunazungumza, alhamdulillah mko hapa, kesho mtaoa. Mjue maana nini wewe ndani ya nyumba yako unatakiwa kuiongoza namna gani. Wewe ni kiongozi, sio mfalme, sio sultani. Tabia tulizopata ndani ya nyumba zetu na ndani ya jamii ni makosa. Na kwa bahati mbaya tunasema Uislamu ndio huyo. Unakuta mwanamume mzima ameingia ndani ya nyumba yake anambia mimi mwanamume bwana, mimi ndio mwanamume. Sasa wewe ni mwanamume maana yake nini? Sawa. Ikiwa wewe mwanamume ndani ya nyumba yako hujui kuheshimu haki ya mkeo, huo wanaume wa sampuli gani tunauliza? Ni sampuli gani mwanamume wewe? Mtu anajisifu mimi ni mwanamume kwa sababu ni yule ambaye anayesimama katika haki, ni mtu ambaye anayesimamia haki, ni mtu ambaye anayesimamia nidhamu na maendeleo. Wewe unamdhulumu mkeo, hao maendeleo mtapataje? Wewe unavuruga mambo, wewe utavurugika. Ala, unapoyavuruga mambo utavurugika, hamwendi. Mambo yanakwenda pindi yanapokaa katika nidhamu kama yalivyopangwa, ndio yanakwenda kwa kuheshimu nidhamu, kwa kuheshimu taratibu. Mahala popote, nyumba iwe ni nyumba ndio msingi. Angalia katika idara zozote, unakwenda katika biashara, unakwenda katika education, katika mahala popote wewe, administration inakwenda vizuri pindi tunapoheshimu, tuna mfumo mzuri wa administration. Huyu director anawaendesha watu kwa mfumo gani? Anakwenda kama bwana mkubwa au anakwenda kwa nidhamu ya kuwashirikisha wafanyakazi? Ukitumia mfumo wa ushirikishwaji, kampuni yako, biashara yako, wafanyakazi, shule, idara za serikali, nyote mtatumia faida ya wanadamu wote tuweze kwenda mbele. Lakini ukisema mimi ni bwana mkubwa nitawapelekesheni nyie, ni kwamba mmekwenda kwenye kuangamia, hamtofika. Ndugu zangu, Tunamkumbuka Bibi Zainab salamullahi alayha. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Qur'ani, kutila ashabul ukhdud annari dhatil waqud idh hum alayha qu'ud wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-azizil hamid. Hebu Mwenyezi Mungu anachukua tukio fulani ndani ya historia. Limetokea wapi? Wanatafsiri wanatuambia swala hili limetokea katika bara Arabu, sehemu ya Yemen. Mwaka gani? Wanasema kuna tukio lilotokea katika mwaka wa 520 na kitu, tuseme takriban kama miaka 40 au 50 kabla ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mfalme wa Himyar ambaye ni Yemen, huyu alitoka ndani ya Ukristo akachukua madhhab au dini ya Kiyahudi, na alipochukua dini ya Kiyahudi akawalazimisha wale Wakristo wa Najran wafuate Uyahudi. Hawa wakakataa. Nakumbukeni kwamba walikuwepo Wakristo ambao wanaofuata ule utaratibu na nidhamu sahihi ya Nabiullah Isa salamullahi alayhi. Watu hawa wakakataa. Huyu akachimba shimo kubwa akajaza kuni. Wale wote wanaokataa kufuata amri ya huyu bwana mkubwa wanachomwa ndani ya moto. Hebu vuta ile picha, Mwenyezi Mungu anatueleza, anatupa ile picha. Annari dhatil waqud. Fikiria kwa mfano mwanamke na mtoto wake maskini ya Mungu anatupwa ndani ya moto, anaungua, watu wako wanaangalia namna hii. Hii ndio picha Mwenyezi Mungu anataka uvute uangalie ile hakika, namna gani watu wameteswa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imefikia kiwango hicho. Ndugu zangu, leo tunaona Gaza ni swala ambalo liko wazi, namna gani wanawake, watoto wanavyouliwa, wanapigwa mabomu, nyumba zinawabomokea, wanatolewa ndani ya magofu, chini ya, unakuta familia yote imekufa, anabaki maskini ya Mungu, mtoto ameumia. Tunayaona leo haya mauaji ya kikatili, ukiangalia unashindwa kuangalia mara mbili mara tatu, unasikia unataka kupasuka, unataka kupasuka. Hii tunaona Gaza hapa, watu wanakatiwa kila aina ya huduma, mpaka maji wananyimwa. Ndugu zangu, tunakumbuka kisa hiki cha Imamu Hussein ambapo tarehe 7 ya mwezi wa Muharram alikatiwa maji mpaka tarehe 10 watu hawana maji. Huyu mama tunayemzungumzia hapa, Bibi Zainab salamullahi alaiha, amepitia hali hii, akatoa watoto wake, akamuona ndugu yake anauliwa ndani ya Karbala, ndugu yake, kaka yake, anamuona anavochinjwa. Al-Imam Ali Zainul Abidin salamullahi alayhi anakuja Abu Hamza Thumali, kila akiletewa chakula Al-Imam Ali Zainul Abidin analia, kila akiletewa maji analia. Abu Hamza Thumali anamwambia katika matabiina wakubwa na wafasi wa Ahlul Bait, wafasi wa Imamu Amirul Mu'minin, anamwambia ya ibna Rasulillah, haijafika wakati ukatulia ukasahau? Anamwambia mtawezaje kusahau? Mtawezaje kusahau? Sayyidina Yaqub alayhi salam alimpoteza Sayyidina Yusuf mwanaye, Alikuwa na msiba na kilio mpaka akapoteza macho. Mimi nimepoteza ndugu zangu, wanachinjwa mbele yangu mmoja baada ya mwingine, 18. Hasanul Basri anasema waliuliwa katika Karbala watu wa familia ya Bwana Mtume, damu ya Mtume, watu 18 ambao zama zile huwezi kupata juu ya mgongo wa ardhi watu wenye sharafu na utukufu kama wale. Mmoja baada ya mwingine, nimewaona namna hii. Nitawezaje mimi kutulia nikaacha kulia? Ndio anatuambia Albakaun fi tarikh. Anasema mimi nimeona amati zangu wanatolewa. Ndugu zangu sikilizeni, tunapozungumzia mabanati wa Mtume utampata wapi kama Bibi Zainab salamullahi alayha? Qur'ani inasema katika Suratul Ahzab aya 53, mnapokuwa ndani ya nyumba za Bwana Mtume mnahitaji kitu chochote kwa wanawake wa nyumba ya Bwana Mtume, wa idha sa'altumuhunna matan fas'aluhunna miwarai hijab, muwaombe nyuma ya hijabu, sio mnaonana hivi kwa hivi. Ndugu zangu, hii ni heshima nyumba Bwana Mtume, amri ya Mwenyezi Mungu. Leo watu wanakuja, Imamu Hussein ameshauliwa, hakuna wanaume tena ndani ya nyumba hii, wote wamewaua. Alafu wanakuja watu hao hawatosheki na haya, wanakuja kwenye mahema ambapo mna wanawake watoto wa nyumba hii, mabanati Rasulillah, wanawaondosha nje, wanawanyang'anya hijabu zao. Ndugu zangu, wewe ni Muislamu, tunakumbuka haya madhila ya Bwana Mtume. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu. Wanamfanyia Bibi Zainab salamullahi alaiha, wanamfanyia Sukaina binti al-Hussein, wanawapora mpaka hereni zao. Riwaya zinasema mpaka mtu anamvuta hereni, anamchana sikio lake. Wanamfanyia nani Mtume? Mwenyezi Mungu alisema wa idha sa'altumuhunna matan fas'aluhunna min warai hijab. Leo hijabu hii aliyosema Mwenyezi Mungu watu wanavunja, Waislamu wanamfanyia Bwana Mtume namna hii. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wa sayalamu alladhina dhalamu ala Muhammadin ayya munqalabi yanqalibun. Ndugu zangu, hii ni majlis ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni majlis ya Bibi Zainab. Hii ni majlis ambayo twamkumbuka na twakumbuka Bwana Mtume na kizazi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni vikao vyenye baraka ndugu zangu, msikose kuhudhuria, na waambieni wengine wahudhurie. Yako mengi ya kuzungumza, twamzungumza ni Bibi Zainab salamullahi alaiha, lakini moja katika jambo ambalo tumuombe Mwenyezi Mungu ndugu zangu, hivi vikao ni vikao vya kubuli dua ndugu zangu. Alimamu Al-Hasan alihusiwa na Imamu Ali baba yake, anamwambia katika usia, Mwenyezi Mungu aliposema ad'uni astajib lakum, manake Mwenyezi Mungu anataka umuombe akupe anayakukupa. Mwenyezi Mungu anataka kukupa, ndio maana anasema ad'uni astajib lakum. Ndugu zangu, hapa ni mahala patukufu patakatifu, tunazungumza watu watakatifu. Tumuombe Mwenyezi Mungu, tumuombe Mwenyezi Mungu, tuinue mikono tumuelekee Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anakubali dua ya yule ambaye akili yake na nafsi yake imemwelekea. Tuna mengi ya kuomba, tuna matatizo mengi ya tuliokuwa nao, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ilahi ya Rabbi, Bihaqi Muhammadin wa ali Muhammad, bihaqi al-Hussein wa bihaqi hafidati Rasulillah Zainab salamullahi alayhim. Ya Allah, nas'aluka bihaqihim. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa haki za watu hawa watukufu. Mwenyezi Mungu, tujaze ndani ya nyoyo zetu mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ali Muhammad. Mwenyezi Mungu, zitakase nafsi zetu na kila aina ya uchafu na mapenzi ya dunia na kila aina ya hawa nafsi. Mwenyezi Mungu, tupe nguvu na tupe hima ya kuweza kusoma na kutafuta ilmu na kuweza kupata uchamungu ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu, katika hadhara hii tunawakumbuka ndugu zetu waliokuwepo Gaza. Mwenyezi Mungu, hawa ambao ni maadui wa umma, Mwenyezi Mungu, wewe ndiye uliomwangamiza Firaun. Alam nuhlikil awwalin thumma nutbi'uhumul akhirin kadhalika naf'alu bil mujrimin. Ya Rabbi, ni ijramu iliyokuwa tena zaidi gani kama yanayofanywa Gaza. Mwenyezi Mungu, usiakhirishe tena adhabu yako dhidi ya watu hawa. Mwenyezi Mungu, tupe ushindi dhidi ya watu hawa. Mwenyezi Mungu, tukumbushe na utupe hima ya kuwakumbuka ndugu zetu mahala popote palipo. Mwenyezi Mungu, tupe hima ya kwamba sote tunawakumbuka ndugu zetu na Waislamu mahala popote walipo. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana fa anta tawwabur rahim. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayiatina wa tawaffana ma'al abrar bihaqi Muhammad wa ali al-athhar walhamdulillahi rabbil alamin.